Hivi.
Serikali iko Kisumu.
We, serikali yote imehamia Kisumu.
Handshake iko Kisumu.
Handshake iko Kisumu.
BBI iko Kisumu.
BBI iko Kisumu. I tell you.
Lakini
I hope watu wa Kisumu hawajaongeza bei ya bidhaa.
Lakini
Lakini saizi Kisumu ni Kisumu.
Melody, unajua saa zingine mimi najaribu kujiangalia, alafu nilikuwa naangalia rais akiongea jana. Nikajiambia kama ni jaji anaangalia na ndio ataamua atakuwa kwa hiyo kesi ya appeal.
Kazi ipo.
Si atasema ni ukweli. Unajua bado Rais Uhuru Kenyatta anaonyesha wazi BBI ni yake na Raila.
Tena amemwambia wakazi, akawaambia msijali.
Ni sisi.
Akawaambia ile shida iko mbele yetu tutatatua. Wajua kwamba hicho ni kitu kidogo sana. Ile tatizo ambalo lipo ama lile tatizo ambalo lipo, hilo lisiwape taabu, tutatatua. Lakini ninawaomba, ukifika ule wakati wa nyie kupigia kura ripoti ya BBI, hakikisheni mmepitisha.
Pitisheni. Kwa hiyo kwake rais referendum iko.
Ah, si ndio?
Hii kesi watashinda.
Akauliza, mumeona mawakili ambao tuko nao? Akasema mtu kama James Orengo ni wa kushindwa.
Huyu hapa.
Akamtaja Orengo, una kibarua. Orengo una kazi.
So tuseme tu hii kitu shapita mahakamani. Watashinda kwa urahisi hivyo.
Rais amesema anaamini mawakili ambao wako nao.
Lakini kuna watu walileta shida kwenye mtandao, sijui kama uliona. Watu wakasema wacha rais vile anatembea wa Kisumu akisalimia watu. Na Kisumu ndio imejaa corona.
I tell you.
Alafu wakati atakuja hapa State House aanze kwenye mtandao kuanza kutuambia you know I love you, nawapenda, ndio maana nimeweka curfew, ndio maana nimeweka home. Watu wakasema yeye anaenda huko akisalimiana tu. Na tumesikia Kisumu iko na corona. Alafu akirudi hapa, alafu tutaanza kuambiwa tumefungiwa.
Tutafungiwa, alafu akirudi utasikia kwamba unajua inabidi tudhibiti maeneo. Na tulisema hicho kitu last week.
Lakini huyu ni rais.
Tudhibiti maeneo ambayo sasa corona inaonekana kwamba imesambaa sana. Kwa hiyo maeneo kama hayo utakuta Kisumu inaweza ikajipata kwa list.
Lakini Melody, huyo ni rais.
Ha?
Watu wamejaa kwa njia, wewe utapita kweli?
Kwa hiyo lazima watoke kumsalimia.
Ah, hamjambo, hello, hey, utapita.
Bila barakoa.
Si nilikwambia baba hawezi pita.
Hawajavaa barakoa?
Ah, utapita.
Ha?
Utapita.
So mambo ni mawili.
Na DP pia alikuwa wapi? Kiamba. Alikuwa huko huko pia. Mikutano na wanakutana.
Lakini si bado tumeona mikutano ya kisiasa ikipigwa marufuku. Kwa hiyo huo si mkutano wa kisiasa, ni kupita.
Tuulize Waziri Matiang'i.
Kwa sababu bado mikutano ya kisiasa imepigwa marufuku, bado kuna curfew ya 60 more days. Kwa hiyo huo si mkutano wa kisiasa, ni salamu wakati mheshimiwa anapita.
Gazeti notice nani utoa? Hii ya kusema hii kuna curfew inaendelea? Inatoka wapi? Kwa Matiang'i. Kwa Matiang'i, Waziri Matiang'i ndio atatuambia kama hiyo ni mkutano ya kisiasa ama ni hi fi hi hi.
Hiyo ni salamu ya kupita.
Ene watu wa Kisumu, sherehe ni kesho. Mwache rais na baba watulie tu. Maanake hao ndio wanasumbua. Tusalimieni, salimia, simama, salimia.
So wakipita wasiwaambie watusalimie? Ai, hata wewe Ateya. Hata wewe usiwe ulisema unaweza ukaruka mbele ya Uhuru akipita mbele yako. Si hata wewe ulisema unaweza ukamrukia.
Kama nimekuwa nikingoja nione ndio huyu Raila ama Rais Uhuru Kenyatta.
Utaruka mbele ya gari?
Rais.